Hello guys, welcome back into Lady Jay TV. Guys, niko maeneo fulani na nimpatana hapa na msee mwanangu. Jamaa anaua kwenye industry ya mziki. Mambo?
Poa sana.
He, siku mingi sana mwanangu.
Yes, life tu kupambana hivyo.
Industry ya kupelekaje hapo Mombasa?
Ah, industry bado mi naona tu naendelea hivyo, japo changamoto ziko hazikosi, lakini bado na keep on. Yes.
Kwa wale wenye wanakutizama kwa mara ya kwanza hapa Van TV Media, Lady Jay TV, tungependa wakumbushe majina zako kamili.
Yeah, mi najulikana tu kama Quality Quartz. Simple Quality Quartz.
Yes.
Yeah.
Yes, huyu ni Quality Quartz. Kuna time tulipiga story na kiasi, imechukua muda kiasi. Sasa nimekutafuta at least tupige story kulingana na ile naona venye unafanya vizuri kwenye industry hapa Mombasa. Though watu wanalia sana sana industry ya Mombasa ni ngumu zaidi, lakini mimi naona unajikakamua. Wewe unaichukulia vipi? Alafu kuna ngoma fulani umeitoa hapa juzi hapo, ngoma safi sana. Sasa tungependa utuelezee maudhui ya ngoma, nini ilikusukuma, msukumo wako, at least ukatoa ngoma safi kama hiyo.
Yes. Yeah, ile ngoma ni mawazo, tulikuwa tu kama wazo. Ni kama ni content tu ilikuja. So nikafikiria mbona tuseme juu kuna vile watu wengi wamekuwa wakisema story kuhusu handshake. Kuna viongozi wanataka handshake ama kuna kitu kama hiyo, tuseme sio viongozi but pia watu wengine pia wanataka handshake. So nikasema basi niweke ngoma iendane na kitu kama hiyo handshake. Yeah, sasa kwa hiyo ngoma bado mi nikafikiria niongeze kutag watu kadhaa wenye tuseme ikitokea wametaka ama hawajataka, basi wakisikia vizuri pia hakuna shida.
Ki freestyle at least, ki freestyle kuna labda wenye hawajaisikia ngoma kama hiyo.
Yeah, freestyle tu. Yes. Mziki nafanya bado sijapaa, superstar mi hulala njaa, ngoma ni mobo hazijabamba, sema mziki mola napanga, nimekwama na tangatanga, ni mazishi bila matanga, kamfuko sinanga kakitu, nahitaji kufanya mavitu, kuwa selebu Kenya bifu, mwisho moto naona majivu, ninawaza kujunga Wasafi, nisijalata kukula mavi, kwa show nijaze umati. Kwa nini nina show sipati, ngoma kali zote hazisitiki kiredio, runinga katu hazivumi, kila uchao unapanda uchumi, hohehahe na jikuna chumvi, vipi siri ya mafanikio, mbona dele kwangu ni kilio. Hivyo inaenda tu hivyo.
Da, hapo umesema ukiwa celeb hapo, which means kuna watu wako na roho chafu in case ukiinuka hapo.
Kukuwa selebu
Ma presenters pia kuna daily nikitembea wasanii wengi wanalia ma presenters nini nini. Oh, what's going on banze hapa Mombasa? Hebu tuelezee mna experience nini wasanii kuhusu mambo na ma presenters nini?
Mapresenter unajua inategemea wale wana watu wao wana wajali zaidi, so siwezi wabagua sana ama kulaumu sana wao juu wao wenyewe wanajua vile wanajiweka na watu wao wa karibu labda, lakini huenda sijui mimi. Sasa mtu kama mimi sing'ang'anii sana ati tujuane sana ama basi uni appreciate sana, wewe jipeleke vile unataka, siku ile ukitaka basi kunicheki pia fresh tu.
Niliongea na presenter, baadhi ya presenters hapa Mombasa, mmoja hapa akatoa excuse akasema wasanii mpo mafanya kazi, kuna wenye wanafanya kazi nzuri hapo ali appreciate, lakini akasema baadhi ya wasanii wengine hapa brand yenyu hamshughuliki sana, hamtengezi brand, nyinyi kazi yenu tu ni kulia. Mtu ukiingia pale kwa labda Instagram yako, hata picha mtu utengezi picha yenye at least inavutia ama nini kuonyesha huyu msanii yuko serious. Alafu pia wasanii wengi mmetulia tu, mjisukumi yani kutafuta labda zile mapeni za kutengeza kitu safi, eh? Tuseme ngoma safi ama kuenrich hapo hapo kwenye right direction, labda mtu unatakana utafute zile mbinu za kuingia labda kwa radio station, zile criteria za kuingia kwa radio station ili upewe chance ya kujiwakilisha mambo nini interviews hapa ama kupresent ngoma zako. Kuna venye mna fail. Je, in case kama ulifuatilia fuatilia hiyo interview na huyo one of the presenter mwenye nilikuwa napiga, kwa maoni yako unaweza ongelea nini?
Yes, unajua sasa ukisema mambo ya brand, si wasanii wote. Ushaona, kuna wale wasanii wenye wame maintain wako vizuri, anafanya kazi nzuri na bado kule kwa airplay anakosa.
Ushaona? Mtu ametokea tu vizuri, branding yako sawa, mziki uko sawa. Juu kuna wale wenye wanalia ndio. Juu hata mimi pia naweza kuwa nalia, lakini ukicheki vitu zangu sioni kama kuna kitu mbaya. Kimimi, na pia kuna watu wengine wanasema mimi niko vizuri. Juu sio mimi peke yangu najikubali. Unajua kwanza ujikubali ndio watu wengine wakukubali. Sasa huyo labda kuna vile alionelea watu kadhaa, ama huenda alitenga kikundi fulani juu akaona kundi fulani, mimi sijui. Juu kila mtu ana wazo lake. So kihivyo nasema branding inaweza kuwa iko chini, sio wasanii wote. Mimi nimemwambia tu sio wasanii wote, wenye washatoka na wenye hawajatoka, na but kuna yule msanii anajitahidi, ame maintain kila kitu iko sawa, basi unafaa ku appreciate ili umpe moyo. Juu sasa kuna mtu kama mimi, hata kama hujanipea moyo bado mimi naendelea, tunasonga mbele. Yes.
Da, na kuna wasanii wengine labda kutoa ngoma, kuna wengine wanafanya mambo na at least keki, that is the form of the mode yenye wasanii wanafanya at least kuonyeshana kuna kazi mpya pale kwenye mtandao, yani pale kwenye YouTube channel. Je, unafanya criteria gani ya kuonyesha wa mashabiki zako kuwa Quality Quartz kuna kitu anataka adondoshe pale kwenye nini YouTube ama mtandaoni?
Yeah, mimi huwa na posti tuseme Instagram na TikTok. Pia juu si kuna WhatsApp, kuna groups na pia kuna mabesti zangu huwa natumana. Nikisema kuna siku fulani nitaachia ngoma fulani, ni lazima ninafanya hivyo. Yes, sasa huwa nikidrop pia bado nikidrop bado naenda kusema tena. Na hata kia nikishamaliza bado naenda kusema kitu fulani iko soko. Ushaona? Ili hata kama kuna yule mwenye nilishasema lakini hakuona ama hakusikia, basi akiona pia aseme, "Oh, ngoja basi niende kuona." Yes, hivyo ndo huwa tunafanya. Yes.
Sasa nikikuuliza after tuseme hii ngoma yenye ulizindua juzi hii ya mambo na handshake, tutarajie nini? Tungojee nini kutoka kwenye Quality Quartz? Kama kuna labda kuna collab fulani umepanga, kama kuna labda kuna management fulani umepata, cause last time ulisema you are not under management, kama labda umepata, tutarajie nini sasa?
Yeah, sasa next ni siko kwa management, juu sijapata management bado. Labda ni ikitokea, siwezi kataa juu ni kitu yenye nataka na nafikiria kuipata. So kitu nyingine nafikiria next nitatoa ngoma niko solo bado. Yeah, collab nishafanya hapo nyuma but pia nilishirikishwa, sijaiweka kwa channel yangu, lakini nishafanya. Inaitwa Nimekuahidi, iko YouTube pale, nimefanya na Shimado San. Iko vizuri, ni ngoma nzuri tamu, imesikika mpaka kina Kajala na watu wengine huko wameposti kwa Instagram story zao. Yes, ni ngoma tamu. So next napiga juu nilonge kubonga kuhusu love, napiga bedroom the next. So unafaa ku expect kitu kizuri. Nakuwa bedroom hivyo tayari. Title of the song.
Mapenzi, mapenzi, tutarajie mapenzi, he?
Na ni drill bado, ni tamu tu.
Da, nilikuwa napiga story hapo na Quality Quartz, one of the best rapper hapa Mombasa 001, anafanya kazi safi sana. Nenda kwenye YouTube channel yake manze, uweze kutizama zile ngoma anakutolea. Pia nao utasikia vizuri sana na utafurahi zaidi. Nenda kwenye channel yake Quality Quartz, na pia kama huja subscribe hapo, subscribe hapo Van TV Media na mambo yatakuwa lualala. Subscribe hapo kwenye Lady Jay TV na kutakuwa fresh sana. Guys, hatuna mengi, ni hayo tu, and let us meet in the next video. Bye bye.